Basi itampelekea mwanadamu kufuzu katika maisha ya dunia na maisha ya kesho akhera. Basi ni jukumu la kila Muislamu, jukumu la kila mwanadamu popote pale alipo kuhakikisha kwamba tunaisimamisha tauhidi. Kwa maana tuzingatie kwamba tunampwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunamtegemea yeye katika mambo yetu, na hali ya kuwa tunashikamana na mafunzo yake. Kwa sababu ikiwa tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, basi lazima tumpwekeshe katika umoja wake na tutafute kila njia ya kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na hakuna Mwenyezi Mungu mwingine wala hakuna mshirika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati ule ule lazima kuambatane na kumtegemea Mwenyezi Mungu, kwa sababu tukikubali Mwenyezi Mungu ni mmoja, tunakubali kwamba uwezo wa kila kitu upo katika milki yake, na kama yeye ndo anamiliki kila kitu, basi sisi wanadamu hatuna tunapotegemea wala hatuna wa kumtegemea isipokuwa Mwenyezi Mungu. Basi upweke wa Mwenyezi Mungu tunapompwekesha lazima uambatane na utegemezi, kwamba kila mmoja wetu akubali kwamba yeye anamtegemea Mwenyezi Mungu pasi na kumtegemea kiumbe mwingine. Na hayo yote mawili yanakwenda sambamba na kushikamana na mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kupitia katika mafunzo yake ndipo tutaweza kujua ni jinsi gani tumpwekeshe na jinsi gani tuweze kumtegemea, ili tauhidi iweze kusimama na Uislamu uweze kusimama, na ndio tuweze kuwa Waislamu bora na kuweza kufuzu katika maisha ya dunia na kesho akhera. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaona wakati alipoanza kufanya tablighi ya Uislamu katika miaka 13 aliyoishi katika mji wa Maka tangu kupewa mtume, miaka yote hii alikuwa akipambana na kusimamisha tauhidi. Kama tunavyofahamu, katika mji wa Maka wakati ule ilikuwa hali ni mbaya sana, tauhidi ilipotea kabisa, kila mmoja aliishi kwa njia alizojua yeye, bali ushirikina ulikithiri, ukafiri ulikithiri. Nani asiyeifahamu nchi ya Maka, sehemu ile kwamba ilikuwa imejaa na dhulma? Dhulma zilikithiri, ufisadi ulizidi na mauaji yasiokuwa na hatia. Katika wakati kama ule ndipo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anakuja kusimamisha tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutambua kwamba zile sifa mbaya zilizokuwa katika mji wa Maka zilikuwa ni sifa ambazo hazitatoa nafasi tena kwa wanadamu kuweza kusimama katika tauhidi na kumpwekesha Mwenyezi Mungu na kumtegemea. Kwa hiyo hatua ya kwanza alikuja kupambana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ili kuusimamisha Uislamu, basi lazima aondoe ule upotofu uliokuwapo, kisha aieleze tauhidi na aisimamishe ili watu waweze kumjua Mwenyezi Mungu ni nani na waweze kumpwekesha na hatimaye kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa sababu tunapozungumza tauhid, maana ya kwamba tunazungumza na maumbile halisi ya mwanadamu. Tauhidi kwa mwanadamu ni fitra, kama ilivyo dini kwa mwanadamu ni fitra, ni kitu ambacho ni asili kwa mwanadamu. Sasa inapofika wakati yanapotokea baadhi ya mambo yakapelekea mwanadamu kuisahau asili yake, basi lazima ifanyike kazi ya ziada kuhakikisha kwamba mambo yale yanaondolewa na mwanadamu aweze kurudi katika asili yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapozungumza katika Qur'an, katika Surat Baqara aya ya 30 anasema: Bismillahir Rahmanir Rahim, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi.